يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أيها الإخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول عليه الصلاة والسلام: إن الرجل لا يحرم رزق بذنب يصيبه. Ndugu Waislamu katika imani, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu alladhi yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tuhsharun. Mola wetu subhanahu wa ta'ala mambo yake ni ya ajabu. Yukhriju al-hayya min al-mayyit, yotoa kilichokuwa na uhai kwa kilichokuwa ama kitu ambacho kina uhai, ambao wanasema ni beiwa. Yai linatoa kifaranga na kifaranga kinatembea, na kifaranga hai iliyo hai inatoa yai ambalo lina uhai. Wakadhalika tuhsharun. Yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ardhi hii inapokuwa tambarare haina mimea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaihuisha. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Allah subhanahu wa ta'ala anapotia maji juu ya ardhi iliyo kavu inamea na inatoa mimea mazuri. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasema kwamba alam ya'lam bi anna Allah yara, binadamu hajui kwamba Mwenyezi Mungu yamuona. Almuraqaba, usalli lillahi wa atajiru lillahi wa usaidu lillah. Kila jambo nalofanya au Muislamu anafanya, jua Allah subhanahu wa ta'ala yomtizama na yomuona. Kwa hivyo kinachotakiwa ni ikhlas, kufanya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Mada yangu hayambatani na haya ninayozungumza. Tumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rahma na amani zimshukie yeye mtume wetu. Tunampenda sana, lakini yeye yatupenda sana sisi kuliko anavyojipenda yeye. Yaani kila mtu ajipenda mwenyewe. Amka asubuhi yapiga brush yake kwa sababu yajipenda nafsi yake, asikere wengine na asikejelewe kwa sababu ya maarufu mabaya yanatoka mdomoni mwake. Lakini mtume atupenda sana sisi kuliko yeye anavyojijali yeye. Yaumul Qiyama, nafsi nafsi, kila mmoja ajitetea mwenyewe, nafsi yangu nafsi yangu. Lakini mtume alayhi salatu wasalam asema ummati ummati, umma wangu umma wangu, aliye yeye kwa ajili ya sisi. Lakini kila mmoja nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu leo. Lakini mtume analilia umma wake, ummati ummati, umma wangu umma wangu, kuonesha kwamba hatujali. Lakini sisi kumpenda ni kufuata sunna zake. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mwambie ya Rasulullah, hawa umma wako kwamba ikiwa wanampenda Allah basi wakufuate wewe. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mtanifuata mimi Muhammad alayhi salam basi Allah atawapendeni nyinyi nyote. Kwa hivyo kumpenda mtume alayhi salam ni kufuata sunna zake, kufuata mwenendo wake, kukaa mbali na kile alichokataza, kupenda yeye. Kama Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kana ghayura sunna, alikuwa mwenye wivu na sunna za mtume alayhi salam. Hata pale alipofanya haja ndogo mtume alayhi salam, utamwona yeye pia anaenda kufanya haja ndogo pale. Akiulizwa mbona, asema nimemwona mtume alayhi salam akifanya haja ndogo hapa, walidhalika mimi pia nafanya, kwa mapenzi waliopenda mtume alayhi salam. Lakini sisi leo mjadala mengi tu bwana, kwani sunna ni lazima bwana? Bwana, kwani kila mkono wa kushoto tunapata dhambi bwana? Mambo hayo tu, nasallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya leo hayatofautiani sana na mada tulizungumzia hapa, yani vitu ambavyo ukifanya unapata baraka.
Maisha yako. Lakini leo tunazungumzia asbabu dhaiqi rizq, sababu zinazoondosha riziki, yani vitu ukifanya riziki inadhikika. Uendesha bodaboda toka asubuhi mpaka jioni, watoka na shilingi 50. Mbona na mbona wale wengine wapata? Lazima upige nafsi yako msasa na kujiangalia, kwa nini mimi sipati na kwa nini wale wapata, na kwa nini mmoja afungua duka juzi tu na leo alhamdulillah, lakini mimi miaka 3 sina chochote. Kwa nini? Asbabu dhaiqu rizq, sababu riziki inakuwa finyo kwenye maisha ya Waislamu au kwenye maisha ya wanadamu kwa ujumla, na hususan almuslimun, Waislamu sisi ambao naabudu Allah wahda, tunaabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Kuna baadhi ya watu huwa na kasumba. Kasumba ni tabia mbaya, wakisema kila Muislamu anaingia peponi. Kwa hivyo yeye kusikia kila Muislamu aingia peponi, anakaa anazembea, bwana, kila Muislamu ataingia janna. Mtume mwenyewe alayhi salam amesema illa man aba, ila yule ambaye atakataa. Kwa hivyo peponi kuna baadhi ya watu hawatoingia na kuna wengine wataingia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama vile mshirikina. Muslim ana sijida kubwa kweli, lakini yeye ni mshirikina, huyo haingii janna wa Allah iwapo atafariki bila kutubia. Lakini ikiwa ametubia kisha kafa baada ya kutubia, birahmatillah, kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kaingia. Kwa hivyo sio kila Muislamu ataingia peponi, kuna watakaoingia, lakini uswat, wale wenye kufanya maasi ya kawaida, labda pengine labda amefanya maasi miongoni mwa maasi, ametokana na mtu ama amefanya mtu danganyifu kwenye biashara na zinginezo, huyo ni asi min al-usat, amefanya madhambi ambayo anatakiwa atubie. Lakini iwapo amefariki na madhambi yale kisha kateleza kuingia motoni, waliyadhu billah, hatokaa milele. Allah akitaka kwa rahma zake aweza kumtia peponi, na akitaka pia anaweza kumwadhibu. Yuadhibu man yasha wa yarhamu man yasha, anamwadhibu amtakaye na anamrehemu amtakaye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule aliyefanya maasi akiteleza kaingia, basi haingii motoni milele, atatolewa baada ya kuangaliwa madhambi yake, akaadhibiwa kadri ya madhambi, kisha anatolewa nje wa moto wa Jahannam. Na hiyo ndio imani watu wengine wanasema kila Muislamu haingii motoni. Walidhalika, kadri ya madhambi ambayo mtu amefanya yuadhibiwa kisha anatolewa. I'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa lah, kila mmoja afanye bidii, atarahisishiwa mkono wa kulia au kushoto kwa kile alichopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ameongoza binadamu katika njia iliyonyoka na akamtumia mtume kuja kumuongoza katika njia ya khair. Hizi sunna ambazo tunafuata mtume alayhi salatu wasalam ametuletea. Kwa lidhalika, ndugu zangu, hatuzembei na kusema kila Muislamu anaingia peponi, hataingia motoni, na tukae tu kwamba tuswali na tukae tu tusaidie watu. Lazima tufanye bidii. Tuangalie mambo haya haraka haraka kwa sababu ya muda. Sababu zinazofanya riziki kuwa finyu kwa maisha ya mtu. Mtu anajitahidi na anafanya bidii, lakini riziki inakuja kwa mkunjo, yani inakuja katika dhiki sana, haiji katika njia ya kawaida. Sababu ni nini? Kumbuka kwamba khutba nyingine tumezungumzia sababu za baraka katika mali yetu, tukatoa mfano na mashekhe maustadhi hawa. Mshahara unaolipwa ni kidogo sana, lakini unaishi, wengine wana mathna, thulatha, wanawake wawili watatu, mpaka washangaa, ana watoto 12 kuendelea, washangaa huyu apata 10,000 kwa mwezi, lakini maisha yake yaenda nywee, kwa sababu la yartakibu almuharramat, ali ile pesa yake sababu halal, makhraj halal, chimbuko la riziki halal, na ngoja mwisho wa mwezi anapata halali yake. Lakini mtu mashallah ako katika hali nzuri, lakini yualia kila siku, bana maisha mabaya bana, biashara haiendi bana, lakini yeye ndio kila mtu anamwangalia katika hali nzuri. Kwa nini? Na wote wanapata riziki. Hii inatoka kwenye halali, Allah anaibarik. 10,000 inakuwa labda kama 30,000. Baraka. Akienda sokoni, shekhe bana anaongezewa. Wewe ukienda unaongezewa. Utaongezewa na nani wewe? Kwa sababu unajua wewe unayo. Lakini yule watu unajua yeye maisha yake ni kawaida, 10,000 zake, akienda labda aongezewa. Mke wa shekhe bana naona kuja na mzigo. Baraka. Hiyo ndio inaitwa baraka. Kinyume chake ni nakma, ni adamu albaraka, kutokuwa na baraka katika mali. Riziki inakuja kwa dhiki sana. Ndio hizi tutakuangalia leo ni sababu gani ambazo fanya mtu anapofanya biashara yake, maisha yake, riziki haiji kwa mkunjufu, bali inakuja kwa dhiki, njia ya finyo. Sababu ya kwanza, irtikabu al-insan lidhunub, binadamu kufanya maasi, kufanya maasi, kufanya madhambi.
Na madhambi haya tunajua kwamba kuna makubwa na madogo. Makubwa makubwa yanastahiki binadamu kuweza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya tauba nasuha ya kisawasawa. Tauba watu wengi hawajui inavyofanya. Ukibeba mtu unataka atubie, hajui ataanza vipi. Unakwenda unatawadha, tarka rak'atayn, unaruka unaswali raka mbili. Ima kama unajua lugha hizi sana, ukiwa katika sijida, basi unaendelea kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watadhkur dhanba alladhi irtakabta, kisha unataja dhambi lile ulilofanya, wa huwa ya'lamu bih, lakini Allah yajua. Lakini unataja tadhallulan wa khudu'an, unataja katika unyenyekevu, unakuwa humbleness, yani wewe wataja lile ulilofanya na Allah anajua. Kama vile mtu anakuomba barabarani, bana nisaidie, nina njaa, sijakula siku tatu. Ile lile inaingia moyoni mwake, wa yuraqiqul qalba, inakwenda inatia ulaini katika moyo wa yule anayeombwa. Maskini bana, saidie, siku tatu sijala bana, watoto wangu hawajaenda skuli bana. Inatia ulaini fulani katika moyo wa yule mtoaji anayotoa. Hivyo ni binadamu. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan unaomba tauba katika madhambi makubwa makubwa ambayo mtu anafanya. Miongoni mwa madhambi makubwa makubwa ni kama vile sihr, mambo ya uchawi, walkahana, mambo ya kiganga ganga haya, na mambo ya zina, waliyadhu billahi min dhalik, uzinifu na uchafu kama huo, waliwat, na kulawitiana. Haya yote min alkabair, madhambi makubwa makubwa, tastahiqu tauba. Wariba, uchafu uchafu huo wa riba, wasariqa, kuiba, walghish, udanganyifu katika biashara na vinginezo. Hii zinataka tauba nasuha. Allah hakubali mpaka mtu atubie, kama vile inakuja katika hadithi mbalimbali kwamba Arafa, atakayefunga Arafa anasamehewa madhambi yaliyopita na atakayokuja, minas saghair, katika madhambi madogo madogo. Yale makubwa lazima mtu arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tubie, na kama aliiba kitu cha mtu lazima aregeshe kile kitu, kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio ilivyo katika shurutu tauba. Idhan Mtume alayhi salatu wasallam atuambia, inna ar-rajula, harfu tawkid, hakika binadamu ama hakika mtu, la yuhramu rizqun bidhanbin yusibu, hakika mtu aweza kaharamishiwa riziki iliyopangwa na Allah kwamba yaje kwake kwa madhambi anayofanya. Madhambi anayofanya riziki yaje kwake. Hao riziki ishaandikwa na Allah kwamba huyu atakuja kula riziki kiasi fulani duniani, lakini riziki yaja ikimfikia inaondolewa baraka, anaitumia haraka haraka. Wangapi na wangapi wameishi kwenye biashara toka wawe barobaro, lakini hana hata nyumba, hana hata nyumba. Na anapojituma katika kujitosa kwenye ulingo wa kujenga, hana morale, hana motisha, pesa haina baraka. Wangapi wanalipwa mshahara toka sisi tuwasoma madrasa, wafanya biashara, hana nyumba na hana chochote ambacho anaweza tegemea, hata nikifa watoto wangu watachukua. Riziki haina baraka kwa dhunub, madhambi ambayo watu wanafanya. Inna ar-rajula la yuhram, kwa hakika binadamu aweza kuharamishiwa riziki aliyopangiwa na Allah yaje kwake, bidhambi yusibu, kwa dhambi anayofanya. Kwa hivyo min asbabi ihram rizq adhunub, katika sababu ya kuharamishiwa watu riziki ama kuondolewa baraka katika riziki ya mtu ni madhambi. Na madhambi nimetoa mfano ya makubwa na madogo tunayajua, kama vile barabarani madereva wangapi wanatukana watu, kwenda mjinga pumbavu wewe, sio madereva. Hayo ni madogo madogo, Allah anasamia. Umezungumza maneno fuhsh machafu, lakini yale makubwa makubwa yanajulikana. Kwa hivyo dhambi inaharamisha riziki. Hebu jirudie nafsi yako toka uweze kuhitimu chuo kikuu mpaka leo umefanya nini kwenye maisha yako? Na kuna gani umepanga kufanya lakini haiwezi kufanyika? Huenda maisha yako kuna dhambi fulani mtu yofanya ndio ikawa mali imemfikia lakini haina baraka. Yuslabu minhu baraka, inaondolewa baraka katika riziki ile na haiwezi kumfaa. Jambo la pili ambalo linaondoa, inaleta uzito wa kupata riziki, au ikifika kwako inaondolewa baraka kabisa. Jambo la pili, irtikabu zina. Subhanallah, kufanya madhambi ya uzinifu. Imam Shafi rahimahullah asema azina dainun, uzinifu ni deni. Manzana yuzna bihi wala bijidari, atakayefanya uchafu huu kwa mtoto wa mtu basi ataziniwa hata kama ukuta wa nyumba yake, hata kama ukuta wa nyumba yake atafanyiwa madhila hiyo. Unamtuma mtoto mayai dukani, kumbe kwenye dirisha lako kafinywa na mtu mwenye miraba minne kwenye vifua kweli kweli, kwa sababu wewe miaka 20 umefanya vituko hivyo kwa mtoto wa mtu. Kama tadinu tudani, ifal ma shi'it, fanya unalotaka, lakini kama unavyofanya waliyadhu billah utakuja fanyiwa. Ukimchafua mke wa mtu Na wako pia utasafiri tu kidogo na trailer hapa hapa, wako pia anachafuliwa. Ukichafua mtoto wa mtu na wako pia kuwa makini kwamba atakuja chafuliwa. Kama tadinu tudan, tit for tat, kama unavyofanya na ufanye. Kwa hivyo zina ni deni. Hii ni miongoni mwa vitu vinavyofanya nini? Vinavyoharabishia mtu riziki. Na leo unakuta kwamba yani uzinifu ni nyepesi sana. Na hii min asbabi zina waliyadhu billah mughalatul muhur. Miongoni mwa vitu vinavyoeneza uchafu wa uzinifu duniani ni mahari kwa ghali. Ya ayuha aba, enyi wazazi, tuhurumie mabarobaro jamani. Mtu anaenda kuoa jamani, mahari inakuwa sijui ngapi, 500,000. Wengine siku hizi kama fashion ya dollars, in dollars. Hatuwezi kuchukua za Kenya shekh, anachukua dola na seti ya dhahabu. Barobaro unaendesha bodaboda hapa, barobaro maskini ni mvuvi kule, atatoa wapi? Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa sababu zina. Maanake atamchukua ule binti, atatoroka naye, kesho akimregesha mjamzito. Kule pwani kuna vituko vilianza hivyo, anakwenda kubisha mlango wa mtu na ule bwana anamkazia, asema nafikiri kwamba hatuendani na huyu, ima kumdharau kwa nywele yake, kwa rangi yake, kwa lugha yake, kwa nasaba yake. Basi binti yule anapotoroka naye anarudi naye, mtoto watu ameshiba. Wanasema basi hai wale wale, basi hakuna tatizo, wacha tuzibe nini aibu. Anakuja kuozeshwa mtu na mwanaharamu iko tumboni. Idhan wazazi wawe na huruma na vijana, wasiwe na mahari ya juu. Aisha radhiallahu anha anasema khairu nisaa aisaruhunna mu'na, wanawake bora ni wale ambao mahari yao ni nyepesi. Je, ni mzazi ndio anataja mahari au ni msichana ndio anataja mahari? Itakuja hii. Na je, mahari ni ya msichana ama ni ya baba? Itakuja inshallah. Leo hatuko katika mada hiyo, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo uzinifu kama Mtume alayhi salamu alivyosema, azina yurithu alfaqra, uzinifu inarithisha ufakiri kwenye maisha, kwa mujtamaa, society yote, watu hawana lolote. Shaka ukichanga watu wanatoa 50 50, hawana lolote, kwa sababu dunia imezungukwa na uchafu huu, na mujtamaa, society ya pale imechafuliwa na uzinifu na watu waongei. Walidhalika azina yurithu alfaqra, kama qala alayhi salatu wassalam, uchafu wa uzinifu inarithisha jamii na watu, hususan watu ambao wanafanya mambo haya, ufakiri. Naam, ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam katika jambo la tatu ambalo linateta uzito wa riziki kuongezeka kwenye maisha yetu, arriba wa janu amwali nas bil haram, uchafu wa riba, interest, na vile vile kutumia mali ya watu kwa haram. Mimi nina maskini, mimi sina uwezo, naambia jamani nisaidie 50,000. Tena naambia tena ukirejeshia 60,000 ama 55, umenisaidia au umetia unyonge. Riba inatia ufakiri, kama mtu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah azza wa jalla ondoa baraka kwenye riba na akafanya nini? Akatia baraka kwenye nini? Sadaqa. Anaondoa baraka, yamhaqu Allahu riba wa yurbi, ay yunammi, anatia baraka kwenye sadaqa. Ma naqasat sadaqatun min malin, kama qala alayhi salam, sadaqa haijawahi kupunguza mali, bal tunammi mala, bal sadaqa inaongeza mali ya mtu anapokuwa na mali. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu vinavyotia umaskini au inaleta dhiki ya riziki kupatikana kwa rahisi, adamu silatu rahim, kutuunganisha kizazi, kutupendana baina ya familia yako. Ndugu yako naishi hapa na wewe unakaa Nairobi, hata simu wala ukishuka hapo unafanya shughuli zako unaenda. Kutuunganisha ujamaa, kututambua. Kuna baadhi ya watu hata hataki kupiga simu kwa ndugu yake, wala siku ya weekend kuzuriana hakuna. Hizi ni sababu za kuondoa maisha au baraka kwenye riziki zetu, na unakuta kwamba watu wanapata riziki kwa dhiki dhiki kweli kweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, atakayependa akunjuliwe riziki yake, an yuzada lahu fi rizqi, aongezewe zaidi riziki yake, wa yunsa lahu fi ajali, na aweze kurefushiwa maisha yake na umri wake refuke na zaidi duniani. Falyattaqillaha, mwanzo amwogope Allah subhanahu wa ta'ala, walyasil rahima, na aunganishe kizazi, aunganishe familia, aunganishe ujamaa. Zungumza na ndugu yako, pigia ndugu yako kwa mashambani kule simu, mjulie vipi nyumbani. Lakini wewe umekaa hapa hapa, akupigia simu wakata, au mpatia mtoto mwambie baba ameenda kuoga, vitu kama hivyo.
Hivi vinapoleta riziki inakuwa dhiki kupatikana, na hata ikipatikana haitakuwa na baraka katika maisha yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, namalizia nukta ya 5 na moja ya 6 katika baadhi ya vitu vinavyofanya riziki ije kwa dhiki, na iwapo itafika kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ambacho kiko duniani ila kwa Allah kuna riziki yake. Naam, riziki, kila mtu ana riziki yake, lakini inakuja kwako, lakini haitakunufaisha vizuri, inaondolewa baraka kwa madhambi ambayo tunayafanya duniani. Asema nukta ya 5, aklu amwali nas bil batil, kula mali ya watu kwa njia ya batili au njia ya kinyume. Mfano wake ni kama inna akla amwali nas bil batil, kukula mali ya watu kwa kinyume. Ni kama wewe ni mweka hazina, umepewa pesa, wekea watu, wewe ukawa unatumia kinyume kinyume. Hii ni katika njia ya kuharibia maisha yako. Walghish, na udanganyifu, kama qala alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minna, atakayefanya udanganyifu hayuko na sisi. Na mfano huu tumetoa mara nyingi hapa. Wailul lilmutaffifin, ule wao wale wenye kupunguza kwenye mizani kilo. Alladhina idha kalu ala nasi yastawfun, ni watu ambao wanapoenda kupima au kununua kwa watu yastawfun, wanapewa katika hali ya kujaa. Mfano gunia kilo 50 ya mchele au gunia kilo 50 ya sukari, mtu anapoenda kununua factory kule iko sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapopimia watu wengine yukhsirun, wanapunguza mizani. Na mfano wake ni kama pishi ama gorogoro ile, unapimia watu, umepiga ule mguu chini, imeingia ndani. Sasa unapima, mtu anaona kama ni kilo 2 maskini, akifika nyumbani hata ifiki kilo 1.5. Hii ni katika minasbabi laana, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi, sababu za laana zinazokuja duniani, watu kupunguza mizani, na ni sababu ya riziki kuisha, kupotea kwenye maisha yetu. Leo unakuta kwamba maskini mtu anataka kutoa kheri yake, kheri ile itakuja hata kama ni msikiti, haina baraka, pesa haina baraka, watu hawana baraka, kwa sababu vitu hivi ambavyo tunafanya, udanganyifu. Almuslim la yaghush, Muislamu hafanyi udanganyifu. Na mara nyingi hata ghairu muslimin, wasiokuwa Waislamu, wanajua kwamba Waislamu ni watu wangwana, ni watu waadilifu. Anaweza kuchukua kitu unamwachia Muislamu ambaye utanitumia M-Pesa baadaye, anakubali. Lakini asiyekuwa Muislamu wanajulikana kwamba si waadilifu. Tusiharibu sifa zetu. Kwa hivyo udanganyifu ni katika njia ya kuleta riziki kwa shida fi almawazin. Naam. Ya mwisho kabisa ndugu zangu katika imani, adamu sa'i, kutofanya bidii kutafuta riziki. Hii ni katika njia ya dhiki, riziki kuingia kwa shida. Mtume alayhi salatu wasalam ametuhimiza sana watu wafanye bidii katika maisha. Akasema yadul ulya khairu min al-yadi sufla, mkono wa juu yenye kupeana ni bora zaidi ya mkono wa chini yenye kupokea. Hii ni haqqu nas ala sa'i fi talab ar-rizq, ni kuhimiza watu katika njia ya kutafanya bidii kutafuta riziki. Mtume alayhi salatu wasalam amehimiza sana, na ndio maana Umar bin Khattab wakati mwingine akipata watu wanakaa msikitini wakati wa kutafuta riziki, alikuwa tayari kuwatia fimbo na kuondoa msikitini. Kwa hivyo kutufanya bidii kutafuta ni njia ya kufinya riziki kuingia maisha ya mtu. Hii ni njia ya kufinya riziki, na ndio maana tunasema kwamba awe ni shekhe, awe ni mtu ambaye ni mwenye kuswali, kama anafanya kazi yake ya halali, hakuna haja ya mtu kumwingilia kwamba wewe unafanya kazi gani, maadamu ni halali. Awe ni kondakta, awe ni nani, ni kazi ambayo tumehimizwa. Bali kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanaenda msituni, wanakwenda kukata kuni na wakifunga funga na kamba, wakaenda sokoni kuuza ili wapate riziki halal, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim qawi almu'min qawi khairun, muumini mwenye nguvu ni khair, bora mbele ya Allah, min almu'min dhaif, kuliko muumini dhaif. Wa fi kulli khairin ihris ala ma yanfauka wasta'in billah, katika kila jambo la khairi ihris, kuwa na pupa kuichunga. Kama ni gari lako au pikipiki yako ya kubeba watu, tengeze vizuri, ipake mafuta, ioshe, ili uwe kwamba hii ni sababu ya riziki yako. Ihris ala ma yanfauka wasta'in billah. Kama ni gari lako unabebea watu, usiwache gari mpaka kunguni wamejaa ndani, hapana.
Ihris, chunga mali yako ambao ni sababu ya riziki, kwa sababu hiyo ndio sababu ya kuleta riziki. Kwa hivyo sa'yun, kufanya bidii baada ya sala, fantashiru, kila mtu aingie. Watu kama sisi tunaenda sokoni kununua viazi kuchoma, wengine wanaenda kununua samaki. Hivyo ndivyo inatakiwa Uislamu. Alislam dinu taharruk, ni dini ya watu kufanya nini? Kufanya miharakati mbalimbali, sio dini ya kulala msikitini mpaka jioni, sio dini tamudu yadaka ala nas, kunyoosha mikono kwa watu si sawa, bali lakini hatusemi kwamba haifai kusaidia.